Eliona kwa kweli alizaliwa mwaka 1975. Kati ya hapo Mungu amemjalia, nimemkuza akafika ile miaka 5 mwaka ule wa 80 na wa 80 akiwa na umri wa miaka 5. Basi akawa ninamwogesha, anaenda Sande na wakubwa zake wakina Patrick, wakina Edeni, wanaenda naye Sande. Eliona wokovu wake kwa kweli aliuanza akiwa mdogo sana. Mzee Uforo Limo ndiye alikuwa anawafundisha Sande. Akawa Eliona anachukua yale mafundisho yake, kawa anayapokea, anaimba mapambio, akitoka Sande huwa alikuwa anamfuata sana akiwa na wadogo na wakubwa zake. Alikuwa anawafuata, wanaenda kuimba hayo mapambio huko. Nikachoka, nikamsubiri, sijamuona, nikaenda kumtafuta. Kaenda kumtafuta, nikamleta hapa nyumbani, nikampiga tena. Kwanza nikimleta nyumbani nilikuwa nampiga. Kamwambia, Eliona, wewe unanisumbua sana, ni kwa nini? Akaniambia, siku nyingine mama sitarudia. Basi akawa akisikia tu, kwa sababu walikuwa na ule mwamko wa kuwa wanaimba nyimbo. Alikuwa na mwamko sana wa kuimba nyimbo. Sasa akisikia tu basi ananikimbia hapa, anaondoka, kwa sababu alikuwa ameshaijua hiyo njia. Alikuwa anaondoka, anarudi mwenyewe, unamuona amesharudi. Akaniambia, mama, nilikuwa kwa mzee Uforo, nimesharudi. Nikamwambia sawa. Akaendelea na hayo mambo ya wokovu, akienda Sande na ndugu zake, atawapotelea hivyo hivyo. Akakua, akawa ni wa kuandikisha shule. Nikamwandikisha shule ya Matala, akasoma ile darasa la kwanza, la pili, la tatu. Alikuwa mwaminifu sana shuleni, wakamchagua uongozi, akasoma mpaka akafikia ile darasa la 7 akiwa na uongozi huo huo. Basi Mungu akamjalia Eliona akakaa. Kabla hajamalizia la 7 aliondoka hapa nyumbani, akaenda kwa bibi yake, kwa mjomba kule Mamba. Ule mwaka wake wa 7 kwenda kumalizia darasa la 7. Kakaa na mamangu mzazi. Akawa anakaa kule, anayapokea mazungumzo ya bibi Matesha. Wakawa wanakaa kule, akawa anasoma, natokea kule anaenda shule Matala. Akarudi akaja kumalizia. Akamalizia, nikasikia Eliona amefaulu. Sasa kipindi hicho mia sina wa kumwambia mdogo wenu amefaulu, nitakuwaje? Haya, njia ya kwenda huko Moshi niende nikaulizie kuwa mtoto amefaulu ni vipi, mimi sikuweza. Jina la Eliona liliondoka hivyo hivyo. Akaja kukaa hapa nyumbani kiasi cha miaka 2, mamake mdogo akatoka Tanga akaja kumchukua. Kaenda Tanga, akaenda kumwendeleza, akaanzia ile form 1, form 2 mpaka akamalizia form 4. Akamalizia form 4 kule, akarudi nyumbani. Eliona amekuwa baraka sana kwangu. Alikuwa baraka kwangu kwa sababu kipindi hicho tukiwa hapa nyumbani hali yetu ilikuwa duni sana sana sana. Ilikuwa duni mno mpaka ikawa nyumba imebomoka. Eliona ananisaidia, anaenda kupasua nguzo. Nikamwambia, we ni mtoto mdogo, huwezi kupasua hizi nguzo, zitakuumiza. Akaniambia nitapasua. Nikamwambia babako ameshindwa, wewe mtoto mdogo utaweza? Akaniambia mama, nitaweza, we niache tu, nitafanya. Na kweli akafanya, akairepea ile nyumba, akaipiga ripu vizuri, nyumba ikang'aa. Tukamshukuru Mungu. Hapa palikuwa ni pa shida kwa kweli, kama ni shida ilikuwepo. Ilikuwepo. Hapa eneo hili tunalolikaa lilikuwa ni la kupitisha maji. Yaani mvua zikinyesha huko juu zilikuwa ndio maeneo yake ya kupita. Eliona aliweza kunisaidia sana kipindi hicho. Alinisaidia wakiwa na ndugu zake wadogo, wa ndugu zake wakubwa, wakawa maji yakiingia tu ndani, wao wanatoboa ili maji yatoke kule ndani yatoke nje. Niliona ukuu wake kwa kweli, alikuwa na mawazo mazuri kuanzia mdogo. Basi alipomalizia, alipokaa Tanga akamalizia, akaniambia, akaja Tanga. Kumbe akiondoka hapa nyumbani nilikuwa sina sufuria za kupikia, za kuwapikia. Akaenda Tanga, sijui alifanya kibarua, sijui alifanya nini. Mimi mwenyewe akisoma huko hata 100 sina ya kumpelekea.
Akinitumia mama barua, zamani ilikuwa ni barua ya kuandika, akuandikie barua, akwambie mama nakuomba kitu fulani, namwambia mwanangu sina, subiri nilime, nikipata tu nitakutumia. Sasa hebu niambie, mtoto anasoma, ulime, uende ukauze mazao, si mwaka umepita na mwingine tena unafuata. Kwa hiyo kwa kweli aliendelea kukaa na maisha hayo hayo mpaka Mungu akamjalia, mama yake mdogo akimlinda mpaka akamalizia ile form 4. Form 4 akiwa huko shule huko, akawa ni mhudumu tena, Waanglikana wakamchukua. Akaja kupatikana mchungaji mmoja wa Kana pale Tanga, akasikia mahubiri ya Eliona kipindi hicho akiwa Tanga anasoma form 4 kule. Wakasema Mwanglikana huyo anamchukua huyu mtoto ampeleke. Walipigana mpaka akamchukua, akawa anamleta pale shule Tanga Kana pale. Kawa anatoa hapo mafundisho, anawafundisha watu. Yaani watu walimshangaa. Wakaona labda ameshaenda chuo, ameshasomea labda chuoni, akawa mwinjilisti. Basi tunamshukuru Mungu, aliporudi kule Tanga akawa anahubiri sasa. Kawa hapa Kondeni anahubiri, akienda huku anahubiri, akawa na watu, anatoka huku na watu, anaenda Machame huko Mafeto, wanakuja nyumbani hapa, wanakuja kutupiga maombi. Yaani niliona baraka sana kubwa kwa Eliona. Kwa kweli, kwa kweli, na jinsi tulikuwa chini, lakini kwa kweli niliona baraka kubwa. Alikuwa ananiletea watu wa maombi hapa nyumbani. Mimi wakati huo ni mwenyekiti wa idara ya wanawake, nina nguvu ya Roho Mtakatifu, ananiletea tena nguvu mpya inayotoka huko, yeye mwenyewe ana nguvu. Namshukuru Mungu, nikaipokea mambo yangu, nikaona Mungu anaendelea kunitetea. Tukakaa naye hapa, akaniambia mama, nikwambie mimi niende tu Moshi, niende VETA. Nikamwambia Eliona, wewe unasema vitu vikubwa hivyo, uko VETA ni nani atakusomesha? Akaniambia lisikupe shida, mimi tu nipate mahali pa kulala. Nikamwambia kuna mjomba wako anaitwa Peter Shayo, utaenda pale kwake utakaa. Akaniambia hebu nipeleke mjomba anifahamu, ajue mimi ni mjomba wake, basi nitakaa kwake. Kawa nilimpeleka akakaa pale kwa Peter, akawa anaenda huko VETA, sijui ni miezi 3, sijui ni miezi 6, hata sikumbuki vizuri. Eliona alikaa kule akafaulu vizuri kabisa mpaka wakamtangaza na kwenye redio. Nilifurahi sana. Akarudi. Katoka kule akarudi. Akaja kukaa hapa nyumbani. Kaka yake Patrick akaniambiaje, sasa mama, huyu mtoto ataendelea kuwa hapa nyumbani mpaka lini? Nikamwambia kwa kweli siwezi kujua. Akasema mahubiri ni mazuri kweli, lakini akikaa hivi hata huyu Mungu kama hana sadaka ya kumtolea itakuwaje? Akaniambia mama, nakupa hela umpe, atafute ni mkoa gani atakaoenda. Eliona akakaa hapa nyumbani akafikiria fikiria we, akasema nipeni hiyo hela nitaenda Dar es Salaam. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Mtui. Mama Mtui akaenda Dar es Salaam, wakakaa kule na Mama Mtui kweli, sasa hivi ni marehemu. Akakaa naye kidogo pale kwa Mama Mtui, ikawa inaleta shida kama kitu, sikujua walifanya nini. Akaondoka pale akaenda kwa mkubwa wake na Mama Mtui, wakawa anakaa pale, akakaa, akaenda kukodisha nyumba yake, sijui alifungua biashara gani, kumbe ametapelewa. Ile nyumba ilikuwa mtu ameishindwa, ameshindwa kuilipia kodi, akamwambia weka, kuweka hivyo vitu alivyoviweka. Sikujua ni kitu gani, lakini alikaa pale, baada hata wiki haikuisha ile nyumba, akaja mtu akamwambia hii nyumba mwenyewe ameondoka, hajalipa kodi, ondoka kwenye nyumba yetu, na vitu vyote amesha apeleke, abebe aende wapi? Aliondoka alivyo, utamwambia nani? Kaka yake ameshajifunga, ameshampa 500,000, ameshachukua, ameshaenda kufanya hiyo biashara, nitamwambia tena nani? Nikanyamaza. Akaja hapa akaniambia mama, mimi hata huko sirudi tena. Akaja kukutana na mtoto wa Elfatio anaitwa nani? Sio Amani, mkubwa wake Amani. Akamwambia nakufungulia biashara, nikupeleke Arusha, ukakae pale Arusha, uwe unaniuzia nguo zangu za mitumba zinatoka nje. Kwa kweli mtoto alikubali, akaenda naye huko, ana huduma zake. Usione anafanya biashara aache Kuhudumu. Akienda kanisani akisikia ni mikutano, yeye yupo tayari. Basi akawa anaenda pale akafanya biashara na yule baba. Kwa bahati hela yake akipewa mshahara wake alikuwa anauweka. Anauweka anauweka. Siku moja asubuhi kama saa 4 hivi nikaona amekuja. Mama, nimekuja kukusalimia. Nikamwambia asante. Unasemaje Kimaro wangu? Akaniambia nina hela yangu, nataka tuweke nyumba hapa nyumbani. Nikamwambia Eliona, wewe uende ukachukue nani gari la kuleta mawe hapa kila kitu. Akaniambia mama nitafanya. Nikamwambia hapana, hebu acha tu usije tukapata aibu ukaiachia katikati. Kaka zako wameshakupa ile hela na imeshaharibika, alafu uje uambie hapa nimeshindia katikati. Saa nyingine wasikusaidie. Akaniambia hata mtu mmoja sitamwambia. Uwe na amani, nitaifanya pale nitakaposhindwa basi. Basi kidogo nikaona matofali yanakuja, michanga, kokoto, sijui nini. Nikaona na seruji zinaletwa hapa. Akaenda kutafuta mafundi wake mwenyewe, hakuagiziwa na mtu, akatafuta. Kipindi hicho ndio mama baba kuja kukuta hivyo vitu vilileta shida sana. Ni kwa nini mwanamke awe miliki? Kwa nini mkae na watoto mpaka mpange mjenge nyumba hiyo, nyumba hata sitakani ilale? Nikamwambia babangu, we tumshukuru hata huyu Mungu. Huyu mtoto amekumbuka kujua sisi ni wazazi, hata akafikiria kitu kikubwa huko hicho. Hapana, nimekataa. Ni kwa nini asinipe hiyo hela nikaenda kufanyia biashara zangu Langoyo? Nikamwambia Langoyo itakuwa hapa hapa. Nyumba ikishakuwa zitakazobaki utapewa, uende huko Langoyo ukatafute biashara zako. Basi mtoto akawa anafanya kwa shida hivyo hivyo. Na hivyo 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 hivyo. Kwa bahati nzuri Mungu amemjalia mtoto, amepandisha nyumba ya rumu 4 na zikawa nzuri, na mpaka akapaua vizuri, mpaka tukaendelea kulala. Nyumba ninayoilala hii, kitu kilichoongezeka hapo ni hii sebule. Lakini ilikuwa nyumba inalala vijana, kuna rumu yetu na baba, kuna rumu ya vijana, kuna rumu mgeni atakaye kuja, kuna na kasebule, kalikuwa na sebule na makochi na nini, akaninunulia mtoto. Yaani kwa kweli ninamshukuru Mungu katika udogo wake. Yeye ni mtoto wa 4 kwangu. Katika udogo wake kwa kweli nimeona makubwa na makuu ambayo Mungu alimsaidia akayapata na akaweza kukumbuka sisi ni wazazi. Eliona akakaa kule Arusha, akamaliza nyumba yake, akaja kuacha, akarudi Dar es Salaam. Ni mhubiri. Huku alikuwa anahubiri uinjilisti wake, akimalizia tu la 7 anahubiri. Usisahau alikuwa anahubiri vizuri, hata wainjilisti, hata mchungaji anaomba Eliona aende Matala leo akanisaidie kufanya na ibada kule. Alikuwa anaenda. Kwa hiyo shughuli yake ya ibada ilikuwa hakuanza jana wala juzi. Alianza akiwa mdogo sana baada ya kumalizia ile darasa la 7. Basi akaja kuondoka hapa, akaenda Dar es Salaam, ni mhubiri. Mungu aliye juu akamuinua Eliona, akawa anaenda kanisani. Wakazee wa kanisa wakamuona jinsi anavyohubiri vizuri, wakampeleka chuo Mwika. Wakampeleka chuo Mwika. Akaja hapa akaniambia, mama, niko chuoni. Nikamwambia chuo utaenda wewe, ni nani atakupeleka? Akaniambia huyu Mungu aliye mbinguni amenyanyua watu, kwa hiyo mimi naenda chuo. Nikamwambia mwanangu, ninalokuambia mimi nakuombea Kimaro wangu, nakuombea uende ukasome. Akaniambia basi mama, nashukuru. Akaenda kusoma, Mungu akamjalia akamaliza, ndio kupewa hicho cheti chake cha uchungaji. Tukaondoka hapa na baba, tukaenda kumbariki uchungaji. Alibarikiwa kule Kigamboni kule, usharika sijui ulikuwa unaitwa wapi kule, akapangiwa Kariakoo. Namshukuru Mungu, Eliona ana hicho kipawa tangu akiwa mdogo. Mazingira ya hapa nyumbani yalikuwa ni mabaya kweli, yalikuwa mabaya mabaya, yaani siwezi hata nikakwambia, sijui hata nikueleze nikwambie ni nani alikuwa watu wa nyuma kama sisi, siwezi kukuelezea hata ukalielewa, kwa sababu kipindi hicho kilikuwa kwetu ni kigumu sana. Nimekuelezea nikakwambia nyumba yetu ilikuwa ni nyumba yenye shida, maji yote yakitoka kondeni huko yalikuwa yanaingia ndani. Eliona na kaka zake walikuwa wanapiga nyundo huko, ndio maana ikaharibika haribika. Sasa akaamua kupasua nguzo. Wakubwa zake hawakuona hilo, lakini yeye aliona, akapasua nguzo, akatengeneza vizuri, Ni refu, ni fupi, ni nini, akapigilia. Yaani nilimshangaa Mungu. Kipindi hicho ni mdogo kwa kweli. Alikuwa mdogo mdogo, mazingira yalikuwa ni mabaya mno hapa nyumbani. Na namshukuru huyu Mungu. Eliona alinitoa mahali ambapo sikutegemea mimi, hata macho yangu mpaka sasa hivi nione hivi ninavyoviona. Eliona nimeona baraka kubwa kutoka kwake kwa kweli, kwa sababu ile hali tuliyokuwa nayo hata kunijengea mimi na baba hakutulia. Akaniambia mama, na mimi nitaonyesha kitu hapa nyumbani. Na kweli naona baraka za Mungu. Ona nyumba zote alizo ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe akaniwekea hizi nyumba. Namshukuru Mungu mpaka leo nakaa mahali pazuri. Namshukuru Mungu sana. Na huyu Mungu aliyemteua mtoto wangu wanne, nimekuambia ni wanne kati ya watoto 7. Ni wanne huyu. Kuna mdogo wake Anase na Shaeli. Mimi nalizungumzia nikimwambia Mungu, mimi macho yangu sikuamini kuwa hichi kitu hivi vitu ningeviona kwa macho yangu, kwa sababu hata mwenzangu ameshalala tangu 2013. Mimi ningekuwa Mungu ningemnyanyua mume wangu hata aone hivi vitu, lakini uwezo huo sina. Mimi namshangaa Mungu, naendelea kumwombea Mungu. Kuna siku moja mwanangu alikuja akafika hapa nyumbani, kipindi fulani alikuwa amekuja, sijui alitoka Tanga, sijui alitoka wapi, akaja hapa nyumbani. Akaniambia, mama, ninaondoka sasa, ninaenda. Nikamwambia Eliona, unaondoka nyumbani, mzazi wako anakupa hata kitu, nikupe nini? Akaniambia huna cha kunipa. Nilitoa majani ya kahawa, sijui ni 5, sijui ni 10. Nikamwambia Eliona, umeweza kunijengea nyumba mimi nikiwa hai, mtoto wangu, hii ni hela nimekupa, utajenga manyumba na sauti yako itasikika mbele za Mungu na dunia nzima isikike. Muulize atakwambia. Tena nikimwambia nalia, kwa sababu alinionyesha vitu vikubwa sana. Mimi hili swala nalifurahia sana, kwa sababu amekumbuka alikotoka. Amekumbuka alikotoka na akaona shida, ndio maana anawasaidia hao watoto yatima na wale ambao wana baba lakini uwezo hawana. Kwani yeye alikuwa hana baba na mama, lakini na yeye alisaidiwa hivyo hivyo na mama yake mdogo, na sisi tuko hai. Mimi namshukuru huyu Mungu. Mungu aendelee kumpa hiyo nia njema ya kuweza kuwasaidia. Naendelea kumwombea kwa sababu naamini hii dunia inavyomtizama, sio wote wana nia njema ya kusema Eliona anafanya vizuri. Kuna na wengine wanamhisi vibaya, wanamsema vibaya, labda ana kitu ni majivuno, si anajiinua tu anafanya hivi. Haya mambo yatakuwepo, lakini namwambia Mungu, tangu alipoanza shughuli ya hapa nyumbani akafanikisha, akajua sisi ni wazazi kwanza, akatutambua sisi kwanza, na akatambua kuwa kuna ndugu zangu ambao wana shida wanayoipitia jinsi mimi nilivyoipitia, na akawasaidia. Mimi naendelea kumwombea huyu Mungu. Naendelea kumwombea huyu Mungu aendelee kumpa moyo huo huo, na wale anaowasaidia na wenyewe Mungu awabariki, waone ni nini wanachosaidiwa na huyu mtu. Hana utajiri wa ziada, ila utajiri wake ni kwa Mungu, ndio maana anatoa. Mimi langu namwambia aendelee kuwa, akaze mwendo, akaze mwendo. Mimi naona akiwa hai hajazimia roho, akaze mwendo, asirudi nyuma, aendelee kusaidia wale ambao anawaona. Kama huo uwezo upo, aendelee, akaze mwendo. Na huyu Mungu aliyoko mbinguni, mkono wake wa Mungu wa baraka, hatachoka kuwasaidia watu wanyonge kama hao, kwa sababu naona baraka kutoka kwenu, mnavyonisaidia, mnavyokuja kwangu. Bibi, bibi, nikikosa hiki jamani, wajukuu zangu mnanipa. Naomba huyu Mungu awaendelee kuwabariki wajukuu zangu. Nimekuwa na wajukuu wengi 80 na Eliona na watoto wanne. 80 weka hapo 4, 84. Eliona ndio anasimamia hilo fungu. Hebu niambie, na wengine na wengine na wengine. Mimi naendelea kumuomba Mungu akaze mwendo, asirudi nyuma. Na huyu shetani naenda kumfunga, Hana mamlaka, hata kaone kazi inayofanyika ya Eliona itakuwa kwake ni baraka tu. Kwa Eliona itakuwa ni baraka tu. Mungu aendelee kumbariki mtoto wangu. Ilikuwa ni nzuri kwa sababu ya ule utiifu wake wa shuleni, walivyomuona ni mtulivu. Eliona nyamaza. Nilikuwa najifungua Eliona, nina ng'ombe wangu hapo nyumbani, haendi shule kabla hajaitolea majani, haendi shule kabla hajafagia samadi. Eliona alifanya kufagia samadi mpaka akamaliza la 7 kwenye ng'ombe. Sisi Wachaga tunaweka ndani, hatutoi nje. Lakini yeye na majani na nini haendi shule. Hata wakimuita haendi. Lakini amefanyika baraka. Mtoto wangu Mungu ameendelea kumjalia. Amekuwa na akili. Amechaguliwa kule shuleni. Yaani nakwambia nilimshangaa katika elimu yake huku kwetu, huku Vunjo, sijui ni maeneo yote ya Tanzania. Kuna wanahesabu kata ya Mwika Kusini, tuseme kama ilivyo hii hapa. Wanafanya mtihani wa kata sasa. Eliona alikuwa mtu wa kwanza kata nzima ya Mwika Kusini. Si jambo la kumshukuru Mungu wakati huo anasoma darasa la 7. Jambo la kumshukuru Mungu sana.